Karibu kwenye taarifa za habari. Jina langu ni Lame Kaungo. Maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Bungoma wamewakamata wanafunzi 11 wa shule ya vijana ya Kibabii kupatikana na petroli, huku madai yakiwa walikuwa wakipanga kuchoma bweni. Maafisa hao waligundua chupa iliyokuwa na petroli chini ya kitanda na blanketi 6 zilizomwagiliwa petroli kwenye bweni hilo. Aidha, maafisa hao waliwahoji wanafunzi kadha na kuwakamata wanafunzi 11 kati ya hao. Haya yanajiri siku moja tu baada ya wanafunzi 10 kushtakiwa kwa madai ya kuchoma shule ya sekondari ya Kiambere, kaunti ya Embu. Tukiachana na hayo, mwanafunzi wa kike wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Sambuti, kaunti ya Uasin Gishu, anauguza majeraha hospitalini baada ya kupata kichapo kutoka kwa walimu. Haya yanajiri wiki chache tu baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kurejesha utumizi wa kiboko kwa wanafunzi shuleni. Kulingana na walimu, mwanafunzi huyo amekuwa akivua nguo na kucheza muziki darasani. Mwanafunzi huyo aliadhibiwa na walimu watatu wakisema huo ni utovu wa nidhamu. Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo alikemea vikali kitendo cha kumwadhibu mwanafunzi huyo. Kwingineko, huku nchi ya Kenya ikitarajiwa kupata chanjo ya virusi vya korona kuanzia mwezi huu, Wizara ya Afya imesema maandalizi yote yako tayari kwa kupokea na kusambaza chanjo hiyo kwa sehemu zilizolengwa. Serikali kwa sasa imeanza kupanga mazungumzo ya wazi ili kuhamasisha wananchi na kutupilia mbali wasiwasi ulioko kuhusiana na chanjo hiyo. Na katika ngazi za kimataifa, hatua ya seneti kutaka kumbandua aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump imepingwa vikali na mawakili wake wakitaja kuwa tayari hayupo mamlakani. Seneti inadai kuwa Trump alichochea vurugu na ghasia zilizoshuhudiwa eneo la Capitol mwezi Januari tarehe 6 mwaka huu. Wabunge wa Democrat wamewarai maseneta kupitisha mswada wa kumbandua mamlakani Donald Trump ili kumzuia kuchukua wadhifa wowote wa ofisi ya umma.